Yanga imepiga hodi Tanzania Prison na kufungua mazungumzo ya kutaka kumsajili kiungo mshambuliaji Edwin BALUA anayekipiga katika timu hiyo. Taarifa ambazo nimezipata ni kuwa Yanga imeanza kufanya vikao na viongozi wa Tanzania Prison ambayo inamilikiwa na jeshi la magereza kwa ajili ya kukamilisha usajili wa kiungo huyo. Mtoa taarifa huyo alisema kuwa mazungumzo yatakwenda vizuri, basi kiungo huyo atajiunga na Yanga kwa mkataba miaka 2. Aliongeza kuwa lengo la kumsajili kiungo huyo ni kuwapunguza wachezaji wengine wazao wanaocheza nafasi hiyo ambacho ameshindwa kuonesha upinzani, na nukuu maneno yake, kama mwafaka utafikia sehemu nzuri kati ya viongozi wa Tanzania Prison na Yanga, basi BALUA atajiunga na Yanga. Vikao vinaendelea vya viongozi wa timu hiyo mbili kwa maana ya Yanga na Tanzania Prison, ninaamini vitafikia mwafaka mzuri. Baada ya mazungumzo hayo kukamilika na kufikia mwafaka, basi kila kitu kitawekwa wazi kuhusiana na hatima ya kiungo huyo, alisema mtoa taarifa huyo. Meneja wa habari na mawasiliano wa Yanga Ally Kamwe hivi karibuni alizungumzia usajili kwa kusema, tayari tumemalizana na